Hiyo ndio ilikuwa fadhaa yake pale. Lakini hapa kuna neno mamajusi. Kuna watu wanasema, kuna mtu mmoja aliwahi kuhubiri akasema Yesu alipozaliwa Bwana mambo yalikuwa yani mambo yasiyo ya kawaida, hata mamijusi ile mikubwa mikubwa ilifurahi. Waliposikia mamajusi akadhani wale ile mijusi yenye rangi mbili. Kuna mijusi ile mikubwa ina rangi kichwani, nyingine bluu, nyingine nyekundu. Akasema unaona hata mamijusi ile ilifurahi sana kuzaliwa kwa Yesu. Alafu wengine wanasema mamajusi ni wachawi. Hapana, mamajusi sio wachawi, na mamajusi sio ile mijusi mikubwa. Mamajusi ni wataalamu wa anga au wataalamu wa nyota. Kipindi kile cha zamani, ili kuangalia hali ya hewa na kuangalia matukio yatakayokuja baadaye, walikuwa wanatumia anga, wanaliangalia anga, afu anga linawaelekeza kuna tukio gani njema au baya linakuja. Kwa hiyo watu waliitwa mamajusi kwa maana ya wataalamu wa nyota. Lakini wataalamu wa nyota ambao ni waganga wanaitwa wanajimu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mnajimu na mamajusi. Mnajimu ni yule mpiga ramli kwa kutumia nyota. Lakini mamajusi ni wataalamu waliokuwa wanaangalia hali ya hewa kwa kutumia nyota na matukio mageni ambayo yalikuwa au ya ajabu ndio walikuwa wanaangalia. Sasa ngoja nisome kitabu cha Mathayo sura ya 16 tuanze mstari wa kwanza ili nikushibishe kidogo hapo ninapokuambia mamajusi walikuwa wataalamu wa anga, wanaangalia anga lilivyo, alafu wanajua matokeo yatakayokuja baadaye. Leo tuna watabiri wa hali ya hewa. Sasa hivi wanatumia vyombo. Leo sasa hivi kuna vyombo, teknolojia imeonyesha vyombo ambavyo vinatoa taarifa ya mafuriko, taarifa ya upepo mkali, taarifa ya majanga mbalimbali. Kuna vyombo vipo kwa sasa hivi. Wakati ule walikuwa wanatumia anga. Mathayo 16:1 inasema, wakamjibu Mafarisayo, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamuomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, enyi wanafiki, enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Unaona anavyowajibu. Katika maisha yao walikuwa wanaangalia alama katika nyota, katika anga. Alama zinawatambulisha tukio litakalokuja baadaye. Kwa hiyo hata wale walioenda kwa Farao, kwa Herode, sio Farao, kwa Herode kumwambia yuko wapi mfalme wa Yuda aliyezaliwa, wao waliona nyota, alafu nyota ikawa inawaongoza kwenda mahali pale ambapo Yesu amezaliwa. Kwa hiyo fadhaa yake, alifadhaika Herode baada ya kusikia mfalme kazaliwa, basi akawa na mashaka juu ya utawala wake, juu ya ufalme wake, kwamba anaweza kupinduliwa, maana kuna mfalme tena yupo. Sijui nimeeleweka.